DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mie Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Polisi nchini Ukraine imesema miili ya watu watatu iliyofungwa kamba mikononi imekutwa kwenye shimo karibu na mji wa Bucha. Rais wa Korea Kaskazini aonya kuwa nchi yake yaweza kutumia silaha za nyuklia ikiwa itatishwa. Habari kamili. Kiev. Polisi wa Ukraine wamesema leo kuwa miili ya wanamume watatu iliyokuwa imefungwa kamba mikononi imepatikana kwenye shimo karibu na mji wa Bucha ulio karibu na mji mkuu Kiev, ambako kumekuwa na madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na Urusi. Bucha iligonga vichwa vya habari ulimwenguni kulipogunduliwa maiti nyingi za raia, ambapo leo polisi ya Kiev imetoa idadi ya jumla ya watu 1202 waliouawa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema bila kutoa ushahidi wowote kuwa nchi yake tayari imewahamisha zaidi ya watu milioni 1 kutoka Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo. Lavrov amesema watu 300 kati ya hao ni raia wa China, huku akibainisha kuwa mazungumzo yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemthibitishia uungwaji mkono wake rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kumweleza kuwa wataendelea kumpa misaada ya kiutu na kijeshi. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameonya kwa mara nyingine tena kwamba nchi yake inaweza kutumia silaha zake za nyuklia ili kujilinda ikiwa itatishwa. Kauli hiyo ameitoa leo wakati akiwapongeza maafisa wake wakuu wa kijeshi kwa kufanya wiki hii gwaride kubwa la kijeshi katika mji mkuu Pyongyang. Kim ameliambia shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini kuwa vitisho vya nyuklia vinaongezeka kila mara kutoka kwa maadui zake, na hivyo ameweka wazi dhamira yake thabiti ya kuendelesha jeshi lake lenye silaha za nyuklia ili liwe na uwezo mkubwa wa kukabiliana na majaribio ya hatari na ya kutisha. Gwaride hilo la kuadhimisha miaka 90 ya jeshi la Korea Kaskazini limefanyika huku Kim akifufua mzozo wa nyuklia unaolenga kuilazimisha Marekani kukubali wazo la nchi yake kama moja ya mataifa yenye nguvu za nyuklia na kuviondoa vikwazo vya kiuchumi vinavyoikabili nchi hiyo. Baghdad. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi amesema leo kuwa mvutano wa miaka mingi kati ya wapinzani wa kikanda Iran na Saudi Arabia unakaribia kumalizika. Iraq ambayo ni jirani na nchi zote mbili imekuwa mwenyeji wa duru tano za mazungumzo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kwa lengo la kurejesha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Iran na nchi ya kifalme ya Saudi Arabia zinaunga mkono pande zinazohasimiana katika maeneo kadhaa yenye migogoro katika eneo hilo, ikiwemo Yemen ambako waasi wa Houthi wanaungwa mkono na Iran, huku Saudi Arabia ikiongoza muungano wa kijeshi unaoiunga mkono serikali. Mapema mwezi Machi, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Mohammed bin Salman alisema nchi yake na Iran ni majirani wa milele na kwamba ni vyema kwa wote kumaliza tofauti zao na kutafuta njia mbadala za kuishi pamoja. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Cairo. Takriban watoto wanane wamefariki dunia leo huku wengine wanne wakinusurika baada ya baiskeli ya magurudumu matatu ya abiria kupinduka na kuzama kwenye mkondo wa umwagiliaji katika jimbo la Nile Delta nchini Misri. Mamlaka imesema ajali hiyo imetokea katika mji wa Itai El Barud kwenye mkoa wa Beheira. Taarifa ya polisi imebaini kuwa watoto hao wenye umri kati ya miaka 12 na 15 walikuwa wafanyakazi wa kiwanda kimoja katika mji huo ulio umbali wa kilomita 140 kaskazini mwa mji mkuu Cairo. Baiskeli hiyo ilikuwa imebeba watu wasiopungua 13. Vikosi vya uokoaji vinaendelea kumtafuta mtu mwingine mmoja. Waendesha mashtaka wameanzisha uchunguzi kufahamu chanzo cha ajali hiyo, na kumekuwa na ajali nyingi za barabarani nchini Misri kutokana na ubovu wa barabara unaosababishwa na matunzo mabaya na kukosekana kwa sheria za barabarani.
Colombo. Sri Lanka imetangaza leo Jumamosi kupandishwa kwa asilimia 40 bei ya dawa zinazotumiwa zaidi nchini humo. Kisiwa hicho kinakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kwa miongo kadhaa. Kwa muda mrefu kumekuwepo na matatizo ya kukatika kwa umeme, uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa ambayo yamesababisha maandamano makubwa yaliyoitaka serikali kujiuzulu. Hii ni mara ya pili ndani ya wiki 6 kwa bei ya dawa kupandishwa. Katikati mwa mwezi Machi kulitangazwa ongezeko la asilimia 30. Sri Lanka ina uhaba wa fedha za kigeni ili kuagiza bidhaa muhimu zinazohitajika. Mwezi huu serikali iliwataka raia walio nje ya nchi kuchangia pesa ili kukisaidia kisiwa hicho kujikwamua katika hali mbaya ya kiuchumi. Kansas. Kile kinachoshukiwa kuwa kimbunga kimetokea Kansas nchini Marekani na kuharibu majengo mengi, kuwajeruhi watu kadhaa na kuwaacha wengine zaidi ya 6500 bila umeme. Maafisa wa eneo hilo wamesema upepo huo mkali ulishuhudiwa katika sehemu za kusini mashariki mwa miji ya Wichita na Andover jioni ya jana Ijumaa. Na huu ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la nchi hiyo kuidhinisha kitita cha dola bilioni 33 kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Ombi hilo linajumuisha dola bilioni 20 kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine na washirika wa Marekani kwenye kanda ya Ulaya. Dola nyingine bilioni 8.5 zitasaidia serikali ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuendelea kutoa huduma za jamii na kuwalipa wafanyakazi mishahara. Kadhalika, kuna fedha za kusaidia miradi ya kiutu duniani ikiwemo ile inayotoa msaada kwa watu waliokimbia vita nchini Ukraine. Msaada huu ambao maafisa mjini Washington wanasema utatumika kwa miezi 5 ni mkubwa kuliko ule wa dola bilioni 13 zilizoidhinishwa na bunge la Marekani mwezi uliopita. Hiyo ni ishara kwamba Marekani imedhamiria kuupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa muda mrefu. Kabul. Watu 9 wameuawa kwenye milipuko miwili ya mabomu iliyopishana kwa dakika 2 huko kaskazini mwa Afghanistan na wengine 13 wamejeruhiwa. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi wa utawala wa Taliban, milipuko hiyo iliyalenga magari mawili tofauti katika mji mkuu wa jimbo la Balkh, Mazar el Sharif.